Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube chaneli yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, leo tumepata time ya kupiga stori na shabiki mkubwa wa msanii Alikiba anayefahamika kwa jina la Kiba Forever mwenye followers zaidi ya 500,000 katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ni moja ya shabiki ambaye tumediscuss mambo mengi ambayo yanahusiana na lebo ya Kings Music Records, lakini pia kama wao Team Kiba wanaweka wazi ya kwamba wanatamani Alikiba aachie hizo international collaboration ndani ya mwaka huu wa 2021, lakini pia tukagusia kuhusiana na ile show ya msanii Alikiba iliyoharibika mwaka jana mwishoni pale nchini Burundi, lakini pia akazungumzia kuhusu management ya Kings Music Records. Bana, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Sikiliza hapa mazungumzo yangu na shabiki huyo wa mtu mzima Alikiba.
Sijawa na uhakika kama uchunguzi ulifanyika au ndio umemchukua tu msanii kutoka nyumbani kwake umempeleka Burundi akafanya show.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ndio maana tunakwambia management ni mbovu. Kiba Burundi anaweza akajaza hata viwanja viwili.
Yeah.
Yaani sio kwamba naongea kwa sababu mimi ni mshabiki wake.
Yeah.
Yaani mimi nina uhakika Kiba. Kiba anatoka hapa anaenda Marekani anajaza kabisa kwenye masuala ya zile nani za kupigia show.
Yeah.
Kiba anatoka hapa anaenda Kenya anajaza kiwanja kile. Yaani Kiba kwanza ndo msanii pekee aliyevunja rekodi nchini Kenya. Aliingiza watu 150,000 kwenye funga, ilikuwa ni funga mwaka ilifanyikia Mombasa.
Yeah. Yeah.
150,000. Hata kama ukija kuingia kwenye nani utapata.
Yeah.
Aliingiza watu 150,000 Kiba.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani Kiba anapendwa na yani mashabiki wanampenda kwa sababu jinsi anavyoimba. Lakini iwe Burundi hapa, hawa Warundi hawa ambao wote ni wanani wengi wanashare na watu wa Kigoma vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Yaani utamaduni wa Kigoma na wa Burundi uko the same.
Ni sawa. Yeah.
Eh? Kwa ina maana kuna watu wengi sana watu wa Kigoma wanafanya biashara Burundi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah, yeah.
Uniambie Kiba ashinde kujaza uwanja wakati Kigoma penyewe alienda akajaza uwanja uko furu.
Lake Tanganyika.
Kwa mimi ninachorudi pale kwamba hiyo show iliharibika na pengine hata tuseme watu wanasema Kiba hakupata watu. Hapana.
Yeah. Yeah.
Hakukuwa na uchunguzi wa hali ya juu na maandalizi ya hali ya juu. Maandalizi yalikuwa ni mabovu.
Yeah.
Kiba ameenda kule, naweza nikakwambia Kiba kaenda kule kabla ya show siku tatu kabla ya show.
Yeah. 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 Kabla ya show, yeah.
Kaenda kule siku tatu kabla ya show. Naye meneja alienda naye pamoja.
Yeah. Yeah.
Wakati unatakiwa meneja utangulie au umtangulize mtu akwenda kufanya maandalizi.
Yeah.
Kwa sababu kama kule maandalizi ni mabovu au mazingira sio mazuri au hamna ule mwamko au kuna ugonjwa ule watu wanaogopa umelipuka corona, atampigia simu msanii, bwana huku hii show ya huku hapana, kwa kweli inaonekana mazingira sio mazuri, kuna hali ya hewa sio nzuri, watu hapa wengi wanaathirika sana na tatizo ile ambayo lipo la corona, kwa watu wengi wanaogopa, uchumi uko chini, kwa sababu sasa hivi nchi nyingi sana uchumi uko chini.
Yeah. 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 Mm. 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 Yeah, ni kweli.
Lakini hakuna, yani hakuna hiyo, yani yeye kaondoka na msanii, yeye ndege moja wanaondoka.
Yeah.
Sasa brother, yani wewe hujafanya kitu chochote, wewe ni bodyguard au ni manager? Eh?
Yeah.
Mimi na kuna wasanii wengine hapa hapa Tanzania, yani kama msanii wake anaenda Malawi anatangulia siku tatu.
Yeah. Yeah. Yeah, hivyo vitu tumeviona na vinafanyika sana.
Yani huwezi kumkuta meneja anapanda ndege moja na msanii ingali hajajua mazingira ya kule yakoje. Anatangulia yeye siku tatu, anaandaa mazingira ya kumpokelea msanii, sijui kitu gani kinafanyika.
Yeah.
Sasa hii show ya Burundi ni show ambayo ilikuwa imepoa mpaka ikakuja kwa anasema kwamba inafanyika.
Mm.
Watu wa kwanza, kuna mimi ilifanyika ile masuala ya VIP, nilikuwa tayari nimeshasema sitoweza kusupport, natulia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilifanyika masuala ya ile show ya VIP.
Yeah.
Nikasema hii ndio show yenyewe au inakuwaje?
Mm.
Yaani ilikuwa inanichanganya, umeelewa?
Mm.
Lakini baadaye nikaja nikakuta wakasema hii ilikuwa ni party tu ya VIP imefanyika.
Mm.
Hiyo inayofuata kesho imepoa sana.
Mm.
Nikasema mbona hii show mbona kama haina mwamko fulani, umeelewa?
Yeah.
Nikaja nikazama kwenye masuala ya watu ambao walioko Burundi kuangalia angalia.
Yeah. Yeah.
Wakawa wanaponda maandalizi yalikuwa mabovu. Sasa nikuulize wewe, maandalizi yakiwa mabovu ni mtu gani anaweza kalaumiwa?
Na yeah. Mara nyingi ni management, na hapo lawama zinaenda direct panda kwa manager.
Yeah?
Hata mi pia ni miongoni mwa watu ambao nilifanikiwa kufanya research na nikajaribu kuwacheki hata washikaji kutokea kule nchini Burundi, kwa sababu kitu kilichotokea kule wengi wao pia wamelalamika ya kwamba management pia ndio ilikuwa mbovu, lakini pia maandalizi yalikuwa ni mabovu, lakini pia kingine show haikufanyiwa promotion kule nchini Burundi, ndio kitu ambacho kimepelekea show ile kuweza kufeli.
Mm. Umeona sasa? Ndio maana sasa mimi ndio maana hapo nakuja kukwambia.
Yeah.
Sasa kwa mfano kama hapo unataka kuniambia meneja huyo anatosha na yuko na Kiba karibia miaka 3.
Yeah.
Show zote mimi na yani mimi kuna baadhi ya show nishai kwendaga, umeelewa, za Alikiba.
Yeah. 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 Yeah.
Anakuta yani muda mwingi sana anakaa hotelini na msanii. Huyu ni meneja.
Yeah. Yeah.
Yaani muda mwingi sana msanii anashinda na meneja yani hotelini.
Yeah.
Yaani kuna show sio kwamba labda ni dili labda linatakiwa lisainiwe meneja uwepo.
Yeah.
Kuna show ambapo unatakiwa ushughulikie masuala ya PA zile wanakupiga mtaani sijui vitu gani, kuzunguka, kupiga nani, kuhakikisha watu mwamko umekaa vizuri, kuhakikisha tiketi zimeuzwa ngapi, si umeelewa?
Yeah, yeah. Yeah. Zimeuza. Yeah. Yeah.
Kuhakikisha yani unajua watu wanahisi labda kukitengeneza kitu kuwa kitu kikubwa sio kitu, wanahisi ni kitu kidogo.
Yeah.
Yaani ni lazima ujitoe, lakini mimi nilishashuhudia AIDAN anashinda na msanii hotelini muda mrefu sana kuliko kuweza kumshughulikia msanii ili aweze kufanya kitu ambacho kiko sahihi.
Yeah. Kiko, yeah, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa ukizingatia kwenye hilo eneo unagundua kabisa kwamba meneja ni tatizo brother.
Yeah.
Watu wanakwambia Kiba mwenyewe hawezi kubadilika bro, haipo hivyo. Yaani mimi hapa leo ukija kuniambia hata Kiba nikikutana naye hivi akatae, najua Kiba yule atakataa kwa sababu yeye anaona kwamba wale mameneja anawaendesha, lakini meneja hutaki kuendeshwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani watu wanapiganaga mpaka na management.
Yeah.
Kwa sababu ya nini? Wanamforce afanye kitu fulani.
Yeah.
Anakuja anafanya kinakuwa kizuri. Kuna kipindi Kiba alitoaga historia yake ya wakati anatoka,
Yeah.
yeye alikuwa anataka atoe Nakshi Nakshi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Management ilimwambia tunataka utoe Cinderella.
Yeah.
Hii management ya kina 7.
Yeah.
Tunataka utoe Cinderella. Kiba kang'ang'ania, mimi nataka Nakshi Nakshi.
Yeah.
Management ikamwambia tunataka utoe Cinderella.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini management ilisimama, Kiba na ubishi wake akakaa chini akaacha, management ikatoa Cinderella.
Yeah.
Hivi unataka kuniambia katika hit za Kiba Cinderella unaiweka namba ngapi?
Yeah. Ni nyimbo kubwa sana.
Na ndio nyimbo ambayo imemtambulisha Kiba.
Yeah.
Na mpaka ikaja ikatoa albamu inaitwa Cinderella, ndio albamu iliyouza kopi milioni 1 hapa Tanzania, ndio msanii pekee aliyeuza albamu kwa pesa nyingi sana Kiba.
Yeah. Yeah.
Hiyo Cinderella hiyo ambayo ndo management ilikuwa anataka. Ndio tunataka manager awe hivyo. Kwa nini manager unakuwa umepoa? Yaani manager umepoaje kwa mfano? Yaani manager wa Kiba anashindwa hadi na manager wa Nandy.
Yeah.
Yaani meneja wa Kiba, meneja wa Kiba anashindwa na meneja wa Nandy.
Ni kweli? Yeah.
Meneja wa Nandy amechangamka, anatafuta madili, anatafuta collaboration.
Yeah.
Sasa hivi Nandy kashafanya nyimbo na huyu Papa Mabinda sijui wanamuita huyu nani?
Koffi Olomide.
Koffi Olomide.
Yeah.
Nandy kafanya nyimbo na Sho Madjozi, umeelewa?
Yeah.
Nandy kafanya nyimbo na Wakenya wale na nani Sauti Sol, umeelewa?
Sauti Sol, yeah. Yeah.
Sasa meneja wa Kiba, msanii kama Kiba mkubwa, yaani meneja wake anazidiwa hadi na meneja wa nani?
Yeah. Wanande.
Wa Nandy.
Wanande.
Umeelewa? Sasa kwa nini tusilaumu kwa? Yaani tunapolalamika kusema management ni mbovu, tunamaanisha brother.
Kwani kuna utaratibu wote ambao wenyewe binafsi mmeshauandaa kwa ajili ya kufikisha malalamiko yenu direct kwa management hii sasa ya Alikiba moja kwa moja?
Brother nikwambie, yaani tulishawahi kukaaga, hata mimi nakumbuka kuna muda tuliwahi kukaa kikao tuweze kujadili swala.
Yeah. Yeah. Yeah.
Niligundua msanii anajibu kuweza kuridhisha mashabiki.
Yeah.
Lakini katika kujibu anajibu msanii, haijibu management.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa kwa mfano ukimwangalia mtu kama AIDAN, yaani yeye unamkuta muda wote anakaa anajikuta kauzu, hawezi kuchanga.
Yeah.
Yaani kuna watu kibao timu Kiba wana idea brother. Yaani unajua kwa mfano kama hizi Yanga na Simba zilivyo, watu wanaoajiriwa afanye kazi Yanga ujue ni mwana Yanga ujue.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ni mwana Yanga. Kwa hiyo ina maana ndani ya timu Kiba mule mule kuna talent ziko za hatari sana.
Yeah. Yeah.
Kuna watu walishai kumfikia hadi AIDAN kwamba bana tunataka tufanye kazi, tunataka wasanii tuwape, tunakupa idea kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki ili tuweze tufanye nini?
Yeah.
Ili tuweze kuendesha ile gurudumu tulisongeshe.
Yeah.
Kwa sababu wao ni timu Kiba, watafanya vitu kwa uweledi ili kuweza kumfikisha Kiba panapotakiwa.
Yeah. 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 Yeah.
AIDAN anawakwepa. Umeelewa?
Anakimbia. Yeah.
Yaani kawa bullshit watu kibao wenye, yaani unakuta mbulazo ukikaa na mtu hapa akikupa idea siku zote kama unavyojua pesa haina nafasi kuliko idea.
Yeah. Yeah.
Idea ndio kitu ambacho kina thamani kuliko pesa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu idea inaweza ikakufanya ukawa tajiri.
Yeah.
Umeelewa?
Ni kweli, ni kweli.
Idea inaweza ikakufanya ukaheshimika mbele ya watu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu ndio kila kitu.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna timu Kiba brother wakikupa idea wewe mwenyewe mpaka unaweza ukakaa chini ukasema hivi kwa nini Kiba mpaka sasa hivi yaani hatumuoni kwenye endorsement mengi, masuala matangazo, si vitu gani?
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Yeah, yeah.
Nataka kuniambia, nikuulize brother, unataka kuniambia Kiba kasharizika pesa?
Yeah. Hajalizika.
Kuna mtu anaridhika na pesa?
Hajalizika.
Wewe mtu kakupa dili la milioni 70 utalikataa?
Huwezi kukataa.
Sasa hapo ndo hapo mimi nakataa, huwezi kuniambia. Ina maana huyu mimi ndo maana nakwambia, mimi nazidi kukwambia Aidan ni mtu ambaye ni mbinafsi, anataka yeye tu ndo anufaike kwa Kiba, kwa sababu anaamini watu wengine wakija wakatoa idea wakananii, inawezekana akaja mwingine akachukua nafasi yake, kwa sababu tayari ana idea nzuri, afu Kiba akampenda.
Yeah. Yeah.
Ndio maana ana block wale watu wote wasiweze kumfikia Kiba na wasiweze kufikia katika nani lebo ya Kiba, lakini wapo watu wenye idea bro.
Yeah, nafikiria kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Max Lioba, na pia ni miongoni mwa mtu ambaye alishawahi kufanya interview na kuweka wazi kwamba anatamani afanye kazi na Alikiba katika swala zima la management, na akiamini kwamba Alikiba ni msanii mkubwa anaweza kumfikisha mbali. Sasa sijafahamu kama Alikiba ile swala ashalifikiria, kwa sababu pia ni mshikaji wake, wamekuwa na ushikaji na nini, lakini idea yake ni kutaka kufanya kazi na Alikiba kwa ajili ya kupush muziki wake uende mbali zaidi.
Yaani hawa kina Max Leo basi kina nani hao wote wanablokiwa na Aidan.
Yeah.
Yaani Aidan yaani mimi sio kwamba ninamponda, sisi simpendi.
Yeah.
No.
Yeah, yeah.
Ili msanii aweze kukubali kufanya kazi na mtu mwingine, wewe uliyeko pale karibisha wengine.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe sio kila mtu anaenda pale kwako unaona kwamba huyu ataenda kujinufaisha kwa Kiba, huyu ataenda kujinufaisha kwa Kiba, mwisho wa siku tutakuwa wengi.
Yeah. Yeah.
Brother, alikuwepo dada mmoja anaitwa S yule Slav yule Slav
Singimba, Eslova Sebastian, yeah. Yeah.
yule dada, yani kwa muda fulani nilikuwa naona alikuwa anachangamsha, alikuwa na idea fulani. Ukiangalia nyimbo kama Dodo kumweka Hamisa ilichangamsha sana nyimbo.
Yeah. Hamisa Mobetto, Na imekuwa kubwa, tunazungumzia ngoma yenye viewers milioni 11 sasa hivi.
Umeelewa? Yeah. Yes.
Yeah, yeah.
Umeelewa? Hiyo vitu ndio tulikuwa tunataka brother. Yaani of course sio Kiba sio mtu wa kiki wa trending, no, yule ni msanii.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini kile kitu kilifanikishwa na yule dada.
Yeah.
Yaani yule dada kuna vitu fulani alikuwa, lakini inaonekana Aidan alimfanyia kasumba, yule dada akabidi aachie ngazi, aondolewe, aonekane ni mbaya.
Yeah. Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Ili yeye abaki, lakini yeye anabaki, hana kitu anachokifanya.
Yeah.
Yeye hamna kitu anachokifanya brother.
Yeah.
Yaani yeye hamna kitu anachokifanya. Zaidi zaidi tunaona msanii anashuka. Msanii mpaka sasa hivi tuzo kibao hayupo. Anazidiwa hadi na kina nani, anazidiwa hadi na siku na grupu gani hapa Tanzania hapa limekuwa nominated kwenye MTV Base.
Tuzo
Sasa Kiba msanii mkubwa wa Afrika, yaani hata nomination hayupo.
Rostam. Ni kweli kabisa, sababu Alikiba tumeona mwaka huu kapata nomination Afrima, African Entertainment Award USA, unaona, lakini tuzo za MTV Mama pia hajapata nomination, lakini pia hajashinda. Na nafikiria mara mwisho kushinda tuzo Alikiba 2017 nafikiria, sidhani kama kuna tuzo nyingine ambayo ameshinda huko katikati.
Ndio hiyo, kwa sababu gani hawezi kukupa tuzo wewe unaimba wewe mwenyewe tu, eti unasema mimi na talent mimi. Hata kina nani hawa kina nani huyu nani huyu wa Uganda huyu Eddy Kenzo.
Yeah. Eddy Kenzo,
Kwa collaboration kibao na wa Nigeria.
yeah.
Kwani yeye hajui kuimba?
Anajua kuimba, anajua kuimba.
Kwani kina Ne-Yo hajui kuimba? Tafuta Ne-Yo ana nyimbo kibao na wasanii wengine kawashirikisha.
Ni kweli, ni kweli.
Umeelewa?
Yeah.
Kwani Davido hajui kuimba? Wizkid hajui kuimba? Si ana collaboration kibao, anatafuta kuna sehemu ambapo pameendelea ili aweze kufikisha mziki wake.
Anajua kuimba. Ni kweli, kuna Burna Boy wote wako hivyo.
Wewe unatengeneza hit, lakini hit yako hiyo, tengeneza hit moko uko biti moja na mtu, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Inakuwa yani unaona kabisa kwamba okay, yani hapa kweli huu muziki naufanya.
Yeah.
Na huyu ngoja tutaonyeshana. Brother, naweza nikakwambia kuna nyimbo moja kionjo tu cha Pato Ranking na Alikiba.
Yeah. Yeah.
Kilikuwa si ni Coke Studio.
Yeah, yeah, yeah.
Kilitrend mpaka YouTube saizi ukiangalia kina viewers milioni 1.
Yeah, yeah.
Ni kionjo tu.
Yeah.
Yaani ni kionjo tu Kiba alikuwa amekaa yani studio wako na nani na Pato Ranking. Brother, watu wakajua nyimbo na Pato Ranking inatoka.
Yeah, yeah.
Nyimbo na Pato Ranking inatoka.
Yeah. Mpaka leo.
Miaka mitatu sasa hivi.
Yeah.
Yaani miaka mitatu sasa hivi hamna collaboration na Pato Ranking wala cha nini. Anafanya tu yeye. Brother, tunajua una talent bro.
Ndio.
Tunajua kipaji unacho.
Yeah.
Hicho kipaji hicho kionyeshe ukiwa na watu wengine. Tunataka tuone hivyo vitu.
Yeah.
Yaani ukiangalia yani wewe mwenyewe msanii of course unaweza kuwa unaishi lifestyle yako, lakini kuna vitu vingine lazima ubadilike.
Yeah.
Yaani collaboration is yani ni kitu ambacho ni must ukifanye, kwa sababu unatoa challenge ya muziki wako zaidi na zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa. Wewe kweli ana fan base kubwa, ana sasa hivi Instagram watu milioni 6 na pointi mbili.
Milioni 6.1.
Umeelewa?
Yeah, yeah.
Kweli unayo kubwa, ishatosha hiyo kubwa, changanya na wenzako. Kuna wengine wana followers milioni mia ngapi huko?
Tu kama Davido milioni 18, msanii kama Davido na milioni 18 followers.
Wanachanganyana na watu wengine. Ndio.
Yeah.
I say. Kwa sasa nyie kama Team Kiba sasa hivi mnachokifanya ni kampeni yenu mlianzisha kwenye mitandao ya kijamii au kuna utaratibu mwingine tu ambao mtaufanya direct?
Yaani unajua ni nini bro?
Yeah.
Yaani sidhani kama kutakuwa na kampeni kivile, kwa sababu nimekwambia kuna vizazi tofauti.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna watu wengine, mimi kama mimi ninavyoongea hivi, mimi nina watu wengi sana wana page kubwa Instagram wamepita mikononi mwangu.
Ni kweli.
Yaani niliwatengeneza mimi, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Wakubwa sana. Na wengine nao mimi na uhakika kuna watu wengine hata kama sikuwatengeneza, kuna watu nyuma yangu wengi sana walimpenda Kiba kupitia page yangu mimi, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kupitia page ya Kiba Pasua Kichwa, kupitia page si ya 7, kupitia page ya Home nani Dengweo Majiji, kupitia yani page za Team Kiba zilizokuwa kubwa, kuna watu nyuma walikuwa nani.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi vimekuja vizazi ambao yani mwingine sasa ukimwambia kuhusu Kiba, yani ndo kwanza anajua, ndo kwanza ndo anaanza kudai collaboration.
Mm. Yeah.
Umeelewa? Yani ndo anaona kama yani yeye ndo anaanza, anaona Kiba anaanza kudai collaboration kwa Kiba saizi. Kwa ukimwaminisha kwamba huyu msanii ametudanganya toka miaka 4 au na management imetudanganya miaka 4, hamna collaboration, hawezi kuamini.
Yeah. Yeah.
Anakwambia hapana, mimi nampenda Kiba jinsi tu anavyoimba. Sasa unapenda Kiba anavyoimba, unataka afe maskini?
I say.
Kwa sababu unapofanya nyimbo na Davido inakuwa na viewers milioni. Kuna jamaa yetu upande wa pili kafanya nyimbo na ino nini yule wa Mkongo.
Yeah. Inos B.
Nyimbo ina viewers brother milioni 128.
Yope remix.
Ile yope sijui.
Hiyo ni Yope hiyo.
Juzi kuna mshikaji wangu ule Kiba Pasua Kichwa akanitumia kitu DM.
Yeah.
Yaani Janet Jackson amepost clip watoto wale Masaka Kids,
Yeah. Yeah, yeah. Walikuwa wanacheza ngoma ya Diamond.
wanacheza nyimbo ya bwana mkubwa huyu wa huko sasa.
Ngoma ya Diamond.
Hivyo vitu vinaumiza bro. Yaani kwa nini wasanii wengine wapostiwe na wasanii wakubwa huko nje?
Koffi Olomide. Yeah.
Watu wanafuatilia Koffi Olomide hilo ujue, wanafuatilia.
Yeah.
Sisi msanii wetu yeye karizika eti anakwambia mimi mpaka najiuliza nasema inawezekana Kiba ni baili, hataki kufanya collaboration, anajua kuna gharama.
Mm. Huenda labda nashindwa kuinvest.
Kwa hiyo yani mimi nilichokimaanisha kwamba yani hata hapa tukisema tufanye nini, ndio maana mwisho wa siku watu wanaona ngoja tufanye mishe zetu tu, maisha yaende, huyu hata kama tukimwambia vipi hawezi kubadilika.
Mm. Mm.
Umeelewa? Lakini kama yeye ataona kwamba mpaka sasa hivi timu imepungua, watu kibao wamepungua, wamekaa kimya, watu kibao.
Mm.